Kuitikia wito wetu kama ambavyo mratibu wa tamasha hili ametangulia kuzungumza Bwana Lugano, na mimi ni George Job, meneja wa wachezaji, na tamasha hili la Wape Tabasamu tunatarajia kulifanya tarehe 30 ya mwezi huu, Ijumaa ijayo. Hii itakuwa ni msimu wetu wa pili, lakini nitajikita zaidi kwenye kuelezea malengo ya tamasha hili na nini ambacho tumekiachieve kutokea msimu uliopita na matarajio yetu kuelekea kwenye msimu huu hapa. Msimu uliopita tulilenga kwenye maeneo matatu. Tulilenga kwenye wodi ya wazazi hospitali ya mkoa Morogoro mjini, lakini tukalenga kwenye watoto wenye matatizo ya akili wenye mtindio wa ubongo, lakini tukalenga pia kwa watoto yatima. Kwa hiyo tulilenga maeneo matatu msimu uliopita na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hatuwezi kusema kwa 100%, lakini sio kwa kiasi kidogo, ni kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo msimu huu tumekuja na kitu tena, same thing, hii event ya Wape Tabasamu ambayo itakuwa na mwendelezo, lakini dhima ya msimu huu ni tunasema uzazi salama kwa kizazi bora, kwa maana kwamba tunaenda kulenga kabisa kwenye swala la uzazi. Tumetoka kwenye hospitali ya mkoa, msameni. Tumetoka kwenye hospitali ya mkoa pale Morogoro mjini, na msimu huu tunapeleka kwenye Morogoro vijijini. Tutakuwa kwenye hospitali ya Mkuyuni, tunapeleka mahitaji kule. Kwa hiyo tuna mahitaji ambayo tumeyakusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya ya Mkuyuni inaenda kukaa sawa. Na kwa nini tumepeleka Mkuyuni? Tumepeleka Mkuyuni kwa sababu kuu kadhaa. Kwa sababu msimu uliopita tulipeleka Morogoro mjini, na msimu huu tunapeleka Mkuyuni, ni inapatikana Morogoro vijijini, lakini pia ni sehemu ambayo anatokea Kibwana Shomari. Kwa hiyo tunajaribu kufikia huko pia. Tunaungwa mkono na baadhi ya watu ikiwemo mheshimiwa mwenyewe ambaye ni kwenye jimbo lake, lakini pia kwa ukubwa sana bila kuiacha Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu. Tunashukuru sana kwa support yake ambayo ametuonyesha mpaka hivi sasa, na exclusively kabisa ningependa kumtangaza kama mgeni rasmi wa hiyo event ambayo itafanyika tarehe 30 Ijumaa inayofuata. Kwa hiyo hiyo ndio dhima kuu ya tamasha hili la Wape Tabasamu. Tutakuwa na mchezo wa awali wa mabinti, lakini pia tutakuwa na huo mchezo mkubwa ambao ndo uko hapo. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wadau wote wa michezo kuunga mkono hii movement ambayo tunaifanya ili tuweze kufikia malengo ya kutimiza vifaa tiba vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kuhakikisha uzazi salama unafanyika na tujenge kizazi bora kwa Tanzania yenye manufaa mbeleni. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nitakuwa nimemaliza kuelezea dhima ya Wape Tabasamu, malengo ya mwaka jana na malengo ambayo tumeyaweka kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo mengi zaidi mengine nadhani niwape nafasi pia wachezaji wangu nao wazungumze. Ningependa nianze na Kibwana.